Nasikia niko hai si ndogogio. Kwa wale wasi wanajua Sheng, wanaita pombe ndogogio.
Hiyo ni ngoma gani? Mm. Eh, Ndogogyo.
Na ndogogio.
Eh.
Kwa sababu kwa Kikuyu una ndogoga, yani ile una staga.
Yeah, man.
So nasikia niko hai si ndogogio, ni vile nimetoka famorio, amenitoa kwa mtasima kwa mangorio.
Eh. That is it. Komangorio. Sasa pale pale ndio kwanza nataka kwanza tuzungumzie pale.
Yeah man.
Ile kipindi ni baadhi ya ngoma zako za kwanza kabisa by the way, au sio?
Kama Moji, kama Moji.
Eh, kama Moji.
Hiyo ni Kuzitoka. Hiyo ndio ilikuwa the first single kutoa kama a solo artist.
Eh. Yeah, man.
So na zingine kama Kelele, but then sasa hii ilikuwa ya kwanza kama solo artist.
Mm. Mhm. Yeah.
Yeah man.
Ulikuwa kwenye mazingira gani wakati unatoa ile ngoma?
Hiyo ya Kuzitoka.
Yeah.
Ah, nilikuwa kwa depression.
Ndio maana sasa kuuliza bana pale ilikuwaje? Kipi ambacho kimetokea?
Nilikuwa kwa depression kwa sababu tulikuwa tumetoka kikundi.
Mm.
Kikundi inavunjika wakati huo.
Yeah.
And I think Aimo anaweza kumbuka kwa sababu hiyo time ngori ilikuwa kubwa man.
Yeah.
Hiyo time Mbaba Mbaya ina noma zilikuwa zimelipuka. Alafu sasa ndo kikundi tuna, so ilikuwa a depressing time kwa sababu nilikuwa nashindwa man, nitaweza kuendelea na huduma ama na muziki kama solo artist.
Mhm. Au sio? Mhm.
So Kuzitoka ilikuwa one of the songs zenye niliandika. So nilimwaga roho yangu yote kwa hiyo wimbo yani.
Yeah. Ah.
Na Mungu akasaidia.
Mungu akasaidia sana.
Yeah man, yeah man. So ilikuwa nikiwa kwa hiyo time nilikuwa naandika, lakini nilikuwa naambia tu Mungu.
Mambo akaenda yani. Aha.
Yani hata siwezi kuwa niliandika hiyo verse nikiwa wapi yani.
Mm.
Ilikuwa tu Mungu anasaidia tu.
Au sio?
Yeah man.
Na kilibadilisha vipi pengine mazingira yakabadilishaje baada ya kundi likatoka kwa kuja bwana pale upo kwenye depression? Ilikubadilisha pengine kwa namna fulani kama Moji Shortbabaa?
Hiyo ngoma ilibadilisha kwa sababu hiyo ngoma kufanya vizuri ilinipea indication that Mungu ako na mimi.
Yeah.
Na nikisema depression yani si ati depression at sana nilikuwa sijui.
Mhm.
Yani nilikuwa tu na stress. Acha niseme hivyo.
Yeah.
Nilikuwa tu na stress, nilikuwa na muamini ya Mungu, nilikuwa like will it be possible? Because kumbuka gospel music imekuwa na groups mingi sana.
Yeah, man. Mhm.
Na once groups zimeisha, ausikia wasanii wakivuma kama vile walikuwa wanavuma wakiwa kwa group.
Inakuwa hivyo sana.
Hata Kenya, si hata si hata ni, hata Kenya unapata si ngumu.
Aha. Mhm.
Group ikiisha.
Na si gospel peke yake, hata kwenye mziki wote tu bwana, ule mziki ambao upo kwenye makundi, yani inavyotokea kwamba kundi linasambaratika hivi, kuna baadhi pengine kama ni kundi la watu watano utasikia kwamba pengine watu wawili ama pengine kundi lishaso ama pengine hakuna kabisa.
Yeah. Ama saa zingine hakuna. Nyingine hakuna. Inabidi sasa hata baadaye baadaye kikundi tena kikae ni kama kimerudi tena kwa sababu wameshindwa kufanikiwa.
Mhm. Yeah. Au sio?
For me I think hiyo ngoma ilibadilisha. Unajua, Kelele Takatifu already tulikuwa tunadu poa.
Yeah.
So I think the biggest thing would be ilikuwa nitaweza kumaintain.
Mhm.
Will I still be a big artist kama Kelele, and will I even be able to even sana sana hata ikuwa kutaka kupitiza.
Yeah.
Ilikuwa watu venye wanasema Kelele Takatifu juu hiyo time nchi mzima inasema unajua Kelele Takatifu, but kukuja upite hiyo jina ikuwe sasa Shortbabaa anajulikana.
Mhm. Yeah. Ni Moji sasa, Shortbabaa sasa, kama sasa.
Ah, hiyo nilikuwa naona ikiwa mlima Longonot mtu wangu.
Ah, hatari sana.
Yeah man. So hiyo kufanyika tu ilikuwa poa.
Tunaendelea. Aha.